Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation tunayojishughulisha na utoaji huduma za msaada wa kisheria kwa jamii, hususani wananchi wanyonge. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia napenda kuwashukuru chombo hiki cha habari cha Gilly Bonny TV kwa kuja kwetu kwa ajili ya kupata maoni juu ya kitu ambacho sasa tunaendelea na kuelekea katika uchaguzi mkuu. Na umekuja na mada mbili. Mada ya kwanza umejaribu kuzungumzia swala la Membe kwamba alishakutwa na hatia katika chama chake katika mambo mbalimbali hususan masuala ya kinidhamu, na baada ya hapo amerudisha kadi ya wanachama. Je, hii ipoje? Kwanza lazima tufahamu kwamba swala la mtu kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, huu ni uhuru wa kidemokrasia. Na sheria iko bayana, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuweza kuzuia uhuru wa mtu katika fikra zake anazoziamini. Kila tu mtu anawekewa zuio na sheria kufanya vitendo ambapo havipo katika utaratibu wa kisheria. Hiki ni jambo la kwanza. Kwa vyama vya siasa vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi na inavitambua. Na ili kuwa kuna vyama vya siasa lazima kuwe kuna watu. Kwa ndo hao watu ndio wanaoomba ridhaa kwa wananchi kwa ajili ya kuwatumikia watu. Kwa mtu kutoka chama hiki baada ya kuona sera zake zipoje kwenda chama kingine, hiko ni kitu ambacho hakina shida ya aina yoyote ile. Kwa swala yeye kurudisha mali mbalimbali za chama ikiwemo kadi, ile ni mali ya chama, the property of, ni mali ya Chama cha Mapinduzi cha CCM, kadi ya wanachama. Kwa swala la kurudisha mali, vifaa, hilo pia ni jambo ambalo lipo kwenye utaratibu, kwa sababu kama umetoka kwenye taasisi fulani ambayo unaitumikia, lakini bado ukawa na dhamana, bado ukawa na baadhi ya vitu, vifaa vyao ambavyo ulikuwa unavitumia, kwa kurudisha ni jambo la kisheria. Kwa hilo jambo ambalo halina matatizo aina yote, na yeye kuhama chama, hiyo ni demokrasia na ni mtazamo wake. Basi tunamtakia kila la heri, ila tu cha msingi afanye siasa za kistaarabu, afanye siasa zenye mlengo wa kuleta hamasa katika jamii, lakini zisivunje takwa la kisheria. Hilo ni jambo la msingi. Kitu cha pili ambacho umejaribu kukihoji kwamba kuhusiana na huyu mgombea wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Chadema, Tundu Antipas Lissu, kwamba yupo nje amechukuliwa fomu, mwaji swala lipoje? Nadhani kama nilivyosema kwamba kila mtu yupo huru kufanya kile anachojisikia, cha msingi asivunje sheria za nchi. Swala la mtu kuhitaji ridhaa ya kuongoza watu hususan katika nafasi ya urais, hilo ni jambo ambalo lipo kwa mujibu wa utaratibu wa sheria, na maana kuna uchaguzi. Kwa maana hiyo sasa kinachotokea hapo, kuna taratibu zao za ndani za chama. Siwezi kuzisemea kwa sababu sijawahi kusoma katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wala katiba ya Chama cha Mapinduzi cha CCM. Kwa kupitia utaratibu wao wa ndani, sasa wao wana taratibu zao za kumpata mgombea na kumteua mgombea. Baada ya hapo huyo mgombea sasa anakuja sasa kwetu sisi wananchi, aeleze sera, aeleze mpango mikakati namna gani anaweza akawatumikia jamii endapo atapata hiyo ridhaa. Sasa ndo tunasubiri hiyo michakato mingine iweze kuendelea, lakini swala la yeye kutangaza nia kuwania urais ni jambo la kisheria na ni jambo la kidemokrasia, hilo halina tatizo. Swala la ufanyaji wa kampeni, hiyo pia inaendana na mipango ya kimkakati ya taasisi husika, kwa sababu tambua kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni taasisi, yani chama ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Chama kina watu, taasisi sio mtu mmoja, maana ni watu. Kwa sasa chama kinahitaji kipate ridhaa ya kuweza kuongoza taifa kupitia kwa mgombea huyo ambaye amemteua. Sasa namna gani anaweza kufanya kampeni, Hiyo bado iko ndani ya mipango na mikakati ya chama husika, yani uongozi wa chama na wanachama wao, kwamba kama kuna bodi, kama kuna nini, itaandaa gani, mpango gani, mkakati wa kuweza kwenda kueleza ilani ya chama chao ambao wataitumia baada ya kupata ridhaa kwa manufaa ya umma. Sasa hiyo bado iko ndani ya mikakati ya chama. Tukieleza kwamba atawezaje kufanya na nini na nini, tutakuwa tumeingilia mpango mkakati wa ndani. Kwa sisi tunasubiri. Hilo ni jambo la kwanza. Kitu cha pili, tunasema tumesikia sikia, kwa mfano mimi nimesikia kwenye mitandao kwamba anasema atarejea nchini. Kuna hizo taarifa ambazo zipo. Kwa maana kwamba ataporejea nchini, maana yake ataungana na viongozi wa chama chake, na sasa ataweza kupanga utaratibu namna gani ya kuweza kuendelea utaratibu mwingine. Kuhusu kupokea taarifa ya mkuu wa nchi na serikali na amiri jeshi mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, taarifa yake kugombea kwangu mimi haina ukakasi au kwetu sisi kama taasisi haina ukakasi. Kwa sababu moja, tunaamini mchakato wa demokrasia. Maana baada ya miaka 5 atakuja kueleza kwetu sisi wananchi yale aliyoahidi kuyatekeleza, ameyatekeleza kiasi gani. Na naomba hii miaka mingine ile miaka 10 kama katiba inavyoeleza kwamba mtu anaweza kugombea vipindi au mbili, mitano na mitano. Kwa hiyo inakuwa jumla mingapi? 10. Kwa sasa anaomba ridhaa tena ya kuendelea na nafasi ya rais kuendelea kusimamia mikakati ambayo anaona kwamba ina manufaa kwa umma. Kwa hiyo kwetu sisi haina ukakasi. Tumepokea tu vyema na tunajiandaa kusikiliza sera zake na kutueleza alitufanyia nini, na imani kwamba wanaweza kaeleza kwa ushahidi. Kwa na baada ya hapo sisi tutapima na mwisho wa siku tutakwenda katika sanduku la kupiga kura, boksi litaamua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.